Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mzee mmoja wa umri wa miaka 80. Huyu anatoka katika kijiji cha Matundas, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Anaitwa Pasco Mwango kwa tuhuma za kupatikana na bunduki aina ya gobore bila kibali chochote cha umiliki. Mtuhumiwa alikamatwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 huko Masenjere ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, wakati jeshi la polisi likiwa linashirikiana na askari wa jeshi la uhifadhi yani TANAPA ikiwa katika msako au doria kwenye maeneo ya hifadhi, ndipo waliweza kumpata mwindaji huyu haramu au jangili akiwa anafanya uhalifu katika hifadhi hii ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo katika upekuzi katika mfuko aliokuwa nao, kwanza alikutwa akiwa na hiyo silaha akiwa amebeba, lakini pia alikutwa na risasi ya magorori ambazo ziko kama 35 ambazo anazitumia kwenye hilo gobore, unga wa baruti ambao alikuwa ameweka katika mfuko wa plastiki, kisu kimoja, kiberiti kimoja na fataki mbili za kulipulia bila kuwa na uhalali wote wa kuwa na hivyo vitu, na kwanza kuwa na uhalali hata ule wa kuingia ndani ya hifadhi na kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo mtuhumiwa baada ya mahojiano amekiri kwamba kweli amekuwa akifanya uwindaji yeye na watu wengine ambao bado tunaendelea kuwakamata kuwatafuta ili tuweze kuwakamata. Kwa hiyo pindi tutakapowakamata basi na wao mkondo wa sheria utachukua nafasi yao. Kwa hiyo jeshi la polisi linatoa wito kwa wote ambao wanajihusisha na masuala haya ya uwindaji haramu waache mara moja, kwa sababu wanaua wanyama wetu kinyume kabisa na taratibu, kwa sababu wanajipatia kipato wao wenyewe. Huo ni ulafi na uchoyo, kitu ambacho wangeweza kuacha serikali ikapata fedha ambazo fedha hizo zingeweza kumsaidia yeye pamoja na kizazi chake na watu wengine. Lakini pia tungeweza kuingiza fedha za kigeni ambazo zingeweza kutusaidia katika kipato kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama mnavyojua sasa hivi tayari tumekwisha tangaza nchi yetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour, wageni wengi wanakuja kuangalia hao wanyama. Sasa mtu mmoja anapowaua anatukosesha kipato kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunachukua hatua kwa hawa ambao ni majangili wanaoingia ndani ya jeshi la polisi liko katika kampeni ya kusalimisha silaha. Mmeona bado tumetoa taarifa kwamba watu wasalimishe silaha haramu au hata halali, lakini ambazo wamezipata kinyume na taratibu. Zoezi hili tulianza tangu tarehe 1 Septemba mwaka huu, ambapo linamalizika tarehe 30 mwezi wa 31 mwezi wa 10. Bado siku chache. Nitoe rai kwa watu ambao bado wanaendelea kumiliki silaha kama huyu mmoja ambaye tumemkamata na wale wengine waendelee kusalimisha kwenye vituo vyetu vya polisi, kwenye ofisi za serikali za mtaa, kwa watendaji wa kata, na muda wa kusalimisha ni kuanzia saa 2 hadi saa 10 jioni. Na hujachelewa mwananchi, tuombe uweze kusalimisha hizo silaha, hutafanywa chochote. Faida za kusalimisha bila kukamatwa ni nyingi. Kwanza hutasumbuliwa, lakini pia unafika kuandika jina lako na kuondoka, au hata kama utasalimisha na kuondoka bila kuandika jina pia haina shida. Lakini baada ya hapo msako utakapoendelea, gharama ni kubwa, na pia ili kuepusha usumbufu ni vema sasa ukapata muda huu kuja kusalimisha kwenye kituo chochote au ofisi yoyote ya mtendaji ili kuepuka usumbufu.